Ndani ya 2024/25 mabingwa mara 30 wa Ligi Kuu Tanzania Bara chini ya kocha mkuu Miguel Gamondi, Yanga wametibua rekodi yao ndani ya dakika 180 kwenye mechi mbili mfululizo za Ligi Kuu msimu 2024/25 kwa kukwama kuvunja rekodi yao ya msimu 2023/24. Ikumbukwe kwamba msimu 2023/24 chini ya Gamondi ilisepa na pointi 6 mazima kwenye mechi mbili za mwanzo, huku safu ya ushambuliaji ya Yanga ikifunga jumla mabao 10 ikiandika rekodi ya kuwa timu ya kwanza kwenye msimu kufunga mabao mengi uwanjani kwenye mechi za ligi. Ipo wazi kwamba timu hiyo inayodhaminiwa na SportPesa imekuwa kwenye mwendo mzuri ndani ya uwanja ikipata ushindi na kuvuja jasho kwa wachezaji kusaka ushindi na wakivunja rekodi mbalimbali. Imeanza msimu kwa mechi mbili za ligi zote ikiwa ugenini. Rekodi za Yanga kwa mechi za mwanzo msimu 2023/24 ilikuwa hivi: Yanga 5-0 KMC. Mchezo huu ulichezwa uwanja wa Azam Complex, ulikuwa wa kwanza kwa Yanga ndani ya msimu, na mfungaji wa bao la kwanza alikuwa ni beki wa kati Dickson Job. Kwenye mchezo huu Yanga ilifungua pazia la safari kuanza kufuata ubingwa na iliendelea na mwendo huo kwa kuhitimisha msimu ikiwa na jumla ya pointi 80 kibindoni baada ya kucheza mechi 30, na mchezo huu ulichezwa Agosti 23, 2023. Kete ya pili ilikuwa Yanga 5-0 JKT Tanzania pale pale uwanja wa Azam Complex. Yanga ilikomba pointi 3 mazima na kichapo cha 5G kiliendelea kwa wapinzani wao. Ndani ya dakika 180 safu ya ushambuliaji ya Yanga ilifunga mabao 10 na safu ya ulinzi haikuruhusu kufungwa kwenye mechi zake zote mbili ambazo ilianzia ikiwa nyumbani. 2024/25 ngoma imeanza kivingine kwa msimu mpya, ambapo mchezo wa kwanza Yanga ilianzia ugenini, ilikuwa uwanja wa Kaitaba. Baada ya dakika 90 ubao ulisoma Kagera Sugar 0-2 Yanga. Bao la kwanza la Yanga lilifungwa na kiungo mshambuliaji Maxi Nzengeli. Kwenye mchezo huo alikuwa akitumia pasi ya Pacome ambaye ni kiungo wa kwanza, chaguo la kwanza la Gamondi. Mchezo wa pili kukamilisha dakika 180 ilikuwa dhidi ya Ken Gold ya Mbeya. Mchezo wa pili Yanga ilicheza uwanja wa Sokoine Mbeya, ambapo baada ya dakika 90 ubao ulisoma Ken Gold 0-1 Yanga. Bao la Yanga likifungwa na Ibrahim Hamadi Bacca. Huyu ni beki wa kwanza ndani ya Yanga kufunga bao msimu 2024/25. Yapo mengi ambayo yanatokea ambayo yanaleta utofauti, ambapo miongoni mwa hayo ni pamoja na matumizi ya nafasi ambazo Yanga inatengeneza ndani ya uwanja, kwa kuwa rekodi zinaonyesha kuwa kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar uliochezwa uwanja wa Kaitaba, ndani ya dakika 45 za mwanzo walitengeneza nafasi 7 zilizokuwa na hatari. Shukrani kwa kipa wa Kagera Sugar Ramadhani Chalamanda ambaye aliokoa hatari nyingi zilizokuwa zikienda langoni mwake licha ya kuruhusu kufungwa mabao mawili kwenye mchezo huo uliokuwa na ushindani mkubwa mwanzo mwisho. Kwa upande wa uwanja, ni uwanja mmoja tu unaonekana uliokuwa na changamoto kwa Yanga, ni ule wa Sokoine, kwa kuwa Kaitaba ni uwanja wa nyasi bandia ambapo Gamondi aliweka wazi kuwa makosa yaliyotokea kwenye mechi zao zilizopita watafanyia kazi.
Kumbuka kwamba ushindani umeongezeka ndani ya 2024-25, timu zote zinapambania kombe na kila timu imefanya usajili mzuri, hivyo inahitaji matokeo mazuri ndani ya uwanja kwenye mechi ambazo wanacheza dakika 90 ni za kazi kazi. Gamondi ameweka wazi kuwa wanatambua ushindani ni mkubwa, huku kila timu ambayo inacheza na Yanga ndani ya uwanja imekuwa ikipambana ili kupata matokeo ndani ya dakika 90. Kila timu inapokutana na Yanga inajitahidi kucheza vizuri na kupambana ili kufunga, hilo lipo wazi, na makocha wamekuwa wakifanya kazi kubwa kuwapa mbinu wachezaji wao, na huwa ninawaambia wachezaji kuwa jambo la msingi kwenye mchezo ni kuwa makini na kutumia nafasi ambazo tunazipata. Ndani ya dakika 180 safu ya ushambuliaji ya Yanga imefunga mabao matatu, huku mchezo ambao walikusanya mabao mengi ikiwa ni ule dhidi ya Kagera Sugar uliochezwa uwanja wa Kaitaba. Msimu wa 2023-24 ni mabao 10 walifunga, pungufu ya mabao 7 kwenye mechi ambazo wamecheza, na safu ya ulinzi bado uimara wake upo pale pale kwa kuwa hawajafungwa katika mechi ambazo wamecheza. Kumbuka kwamba Yanga imeshinda mechi zake zote mbili ndani ya dakika 180 kwenye msako wa pointi 6, imekomba pointi zote 6 mazima, na mechi zote wamecheza ugenini. Mchezo wao unaofuata watarejea nyumbani, watatumia uwanja wa Azam Complex, itakuwa ni Jumapili dhidi ya KMC, mchezo unaotarajiwa kuwa na ushindani mkubwa mwanzo mwisho. Ukiweka kando kufunga jumla ya mabao matatu ambao wamefunga safu ya ushambuliaji, pia kipa wao namba 1 Djigui Diarra amekuwa katika ubora wake kwa sababu katika mechi zote mbili mfululizo hajaruhusu kufungwa, na kwenye mchezo ambao ulikuwa na hatari kubwa sana ilikuwa ni dhidi ya Ken Gold uliochezwa Mbeya, dakika 85 ilibaki kidogo mwamba atunguliwe katika mchezo huo, lakini mpira ule ulionekana kugonga nguzo na kurejea tena uwanjani. Ali Kamwe, ofisa habari wa Yanga, ameweka wazi kuwa kikubwa ambacho wanakihitaji katika mechi ambazo wanacheza ni ushindi ili kufikia malengo yao ya kutwaa taji la ligi kuu bara. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.